Toilet bwana.
Mimi najiulizaga
Fanya mchezo wewe na kile kitendo, watu wanakuwa na concentrate.
eh?
Wenyewe kuna muda wanasemaga ile unajua silence is nothing but it means a lot.
Wow.
Kwa hiyo ndio ukuwepo chooni kule.
It's kidong man.
Una concentrate. Pale unakuwa umfikirii mtu yoyote, baba yako, mama yako, mawazo yote yanakuwa pale.
Yeah.
Lakini sasa hawa ndugu zetu wenye magari hawa wanadharau. Kwa sababu hivi kawaida hivi sisi hapa utakuta uraiani, si mtu anapita kama hivi, mtu anapita pale, anatusalimia si anapunga na sisi tunampungia.
Ndio.
Sasa wenye magari utakuta mtu ametoka huko na gari lake hapa, akipita hapa anapotusalimia utasikia pipi pipi. Sasa wewe sisi tunamjibu jiwe.
Wewe nao unampa za nyuma. Una yeye, hamna kuongea naye, hamna kumfanyia chochote.
Ndio jibu. Ndio jibu. Wewe yani wale wanaokusalimia ndio hivyo.
Eh? Yaani umekaa kabisa umejisahau kwa wewe unadaiwa. Tena unapiga story mchana, muda kufanya kazi unapiga story, raha mustarehe. Eh? Kila ninapokuona wallahi najisikia ushungu. Yaani ushungu ninausikia katika nafsi yangu, siwezi kukusamehe leo mpaka al-akhira 100%. Nitakudai mpaka siku ya Kiyama. 800,000. Kosa langu kukupa ajira, kukupa kazi. Unanidhulumu, 800,000 yangu unaichukua. Tena kwa uhodari kabisa. Sikuoni ukifanya kazi, ni kwamba ile 800,000 yangu unakaa vijiweni unakula. Unaniona mimi boya. 800,000 sawa huu Magu. 800,000 unanidhulumu. Kukupa kazi ufanye kazi unaiba. Ufanye kazi unakula nini wewe? Basi jua kila ninapokuona mimi nakuchukia ng'ombe wewe.
Wewe unakubali akuita ng'ombe huyu?
Nini? Nini?
Wewe kumuita mwenzio ng'ombe?
Kumbe ng'ombe hunijui. Namuita ng'ombe ndio. Wewe unatakaje?
Wewe mwanangu huyu anakutisha, huyu mtu mfupi amevaa msuli hivi anakutisha huyu Mpemba huyu. Kamata, kata, funua, piga vichwa hapa hapa.
Naua.
Wewe gonga tu, mimi nipo hapa.
Dagobet naua.
Unaweza kuniua mimi?
Naua.
Njoo niue. Njoo. Njoo niue. Njoo. Njoo niue.
Dan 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 dan.
Njoo.
Dan dan dan. Dan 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 dan. Dan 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 dan.
Ng'ombe wewe.
Baba huyo ndugu yangu huyu bwana.
Sasa nasemaje? Huyu popote mimi ninapoamua kumzimisha anazima.
Ah bwana wewe.
Jaribu. Khayun. Lakini nani? Njoo. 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 Ng'ombe wewe.
Shenzi wewe. Yaani nyote wengine unajua sio wastaarabu eh. Yaani katupamia hapa bila hata kuomba msamaha, yani nikaendelea tu kukimbia.
Yaani ni washenzi, unajua washenzi?
Unajua kaniumiza.
Vitu vingine sijui ipoje.
Umeona hivi? Yaani hivi kushia kucha huko. Ukiona hivyo mtu kashazimia huko. Yaani hao ndio wachawi wenyewe, ndio anga wenyewe.
Yaani ni wachawi tena, yaani wao ndo wanamfanyia vibaya mwenzao, afu wao ndo wanajifanya wanahangaika. Pipi pipi.
Umeona eh? Afya kwao yanaenda tu.
Mimi leo leo namtafuta Kasambala. Namwambia hii issue. Kasambala na Masantula ni marafiki. Tena marafiki wakubwa. Yaani lazima niongee naye nijue nini kinaendelea. Ah, atakuwa kuna kitu anamfanyia hao. Sio bure. Ah, wanga.
Shogangu kamwambia. Kwa staili angetuvunja miguu.
Yaani
Chande. Baba amka amka.
Nini?
Kaanguka tena huko.
Nani?
Kaanguka tena Masantula.
Wewe una akili kweli wewe?
Kaanguka tena kazimia.
Sasa Masantula adondoke huko, wewe kinachokukimbiza kuja huku ni nini? Baada ya kutoa msaada, umekuja kumia ambulance, mi pikipiki, mi bodaboda, tuktuk, mi bajaji.
Hapana. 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 Hapana.
Wewe mtoto wa kiume huko pale, mwenzako amedondoka. Toa msaada umuokoe. Haya, umemwacha hapa kama mzoga, kunguru akija kimbeba.
Sio yeye. Tatizo baba lipo kwa Mkojani.
Nini?
Yaani Mkojani ametokea pale alivyoamaki. Kaamaki, mimi hata sielewi tatizo. Bwana Masantula anamfuata anataka ampige ngumi. Kaenda mzima mzima kama mzoga kihi. Sasa na mimi nataka niingilie. Jicho alonikata Mkojani. Jicho kubwa kama ng'ombe. Ah, kaona hapa hapana.
Sasa wewe Mkojani anakutolea jicho, wewe unaogopa jicho wewe?
Jicho.
Huyo Mkojani ni nani hasa? Toka nenda kamfanyie msaada mwenzio bwana. Wewe uko pale mkubwa, unashindwa kufanya msaada. Mwanaume mzima na midevu yako tu unakuja, hey, Mkojani umeona jicho katoa jicho, wewe unaogopa jicho tena nenda huko. Mimi niache vitu vyangu vya msingi sasa hizi, nyinyi mpo wawili mnashindwa kusaidiana. Hilo tatizo lake limekuwa la kwanza. Kila siku anazima huyo. Jinga kweli. Na bahati yako ungeniua. Huyo aliyezimia huko ingekuwa afadhali. Mimi na pressure zangu hapo umekuja kikilikili nimekufa. Ingekuwa hasara tena ya taifa. Maki watu wanadondoka tu, watu wanadondoka tu.
Sasa bosi, mimi naomba nipate ruksa yako nimuwahi yule mgonjwa wangu.
Wewe vipi rafiki yangu, unafanyaje kazi? Kila siku unatafuta sababu. Huishiwi sababu, umekuwa kama mabosi wa Kariakoo. Kila siku ana sababu hii, sababu hii. Eh? Duka hili unafungua saa 4. Mimi bosi sasa nakuja hapa maskini ya Mungu asubuhi saa 12 nawahi kufungua duka. Wewe unalala mpaka saa 4 ndo nakuja kufungua duka. Haya, leo hii tena umefanya kazi kidogo unaomba ruksa. Wewe bwana vipi bwana? Iga mifano ya watu huko. Eh? Iga mifano ya kina Sam Bongo Movie. Wanafungua maduka yao saa 12 asubuhi. Hawana Jumapili wala Jumatatu, kila siku wanafungua maduka yao, wanakomaa. Wewe vipi bwana unaitwa upumbavu kwenye biashara? Eh?
Unajua bosi nini? Kitu ambacho ukifahamu, siku ambayo unanipa kazi, siku ya kwanza kabisa nyumbani wakamleta bibi yetu kutoka huko shamba. Bibi yetu bwana alipatwa na madhoruba. Wakati analimalima akamuona nyoka na vichwa saba. Sasa wakati anapiga jembe, bahati mbaya akajipiga hapa kwenye mguu. Mguu ulilaluka maeneo haya, ukaja ukachana huku, ikatokea kwenye mbavu ya hapa. Ile mbavu hivyo chomoka hivi ikamchana kwa hapa, yani shimo kubwa. Kosa katika wakamshona shona, ndo bado tunauguza vidonda ni vibichi sana bosi wangu.
Hivi unajua unaongea na bosi wako? Unaongea na bosi wako, unazungumza mambo ya kipumbavu, unavuta bangi.
Kwa nini?
Bangi unavutia chooni. Unakuja kuongea na mimi ukiwa ushavuta bangi. Wewe ng'ombe wewe, bangi. Unazungumzia mazungumzo ya bangi. Mtu ajigonge na naniu na jembe, apasue mguu, mshono uje uzunguruke, uje utokee kwa huku. Unanichukulia mimi mpumbavu? Wewe hutaki kazi, kila siku unaagaaga utulii dukani. Maskini ya Mungu, bora Masantura na kashfa moja ya uwizi tu alikuwa akiiba, lakini wewe kuiba uibi, lakini cha moto nakiona. Kila saa duka linafungwa.
Sababu ndio hiyo, yani sababu kubwa ni hiyo.
Huishiwi sababu kama mabosi wa Kariakoo. Kwa nini wewe? Eh? Kwani unakuwa mpumbavu? Wewe vipi bwana? Hii kazi bwana. Kazi, kupata kazi, kazi. Kutafuta kazi, kazi. Kupata kazi, kazi, kufanya kazi nayo kazi. Unafanya ujinga. Alafu taarifa zako napata. Mtaa mzima hapa watu wakija kununua wake za watu dukani kuja kununua vifaa unachukua namba za simu. Hii ndio.
Mimi na smartphone.
Sio simu, kuna smartphone umechukua namba zao za simu unachora katika madaftari. Unatongoza mtaa mzima, umemtongoza mpaka bibi, unatongoza hadi mabibi.
Mimi bosi, labda sababu ya msingi ni hiyo, kwa sababu ya kuuguza, ila sijui hizi propaganda za kuchukua mimi namba za simu nizipeleke wapi? Na za nini mimi? Mimi namba zao za nini?
Sasa sijui mwenyewe wewe unaita ufuska kwenye duka hili. Wakija mademu, hizi shughuli tunafanyia biashara wake za watu. Sasa wake za watu wakija wewe unawatongoza. Wewe ng'ombe. Eh? Bwana, umeingia kwenye bracket. Umeingia kwenye bracket.
Box.
Boss, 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 box, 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 bracket box. Muda wote kazi huna. Yaani nakupa last chance.
Bosi, kuchelewa kidogo ndio unanifanyia kama hivyo.
Everywhere, anytime, I'm gonna be alright. Any day, any happy you man be. Be you man. Anytime, huna kazi.
Hiyo sasa niende au kazi sina?
Muda wote kuanzia sasa utakuwa unahesabika kama ex job. Kazi hapa, go home, no job. Unaleta upumbavu kwenye kazi.
Basi mimi naenda bwana.
Nenda wewe mjalana Una kazi everywhere. I'm gonna be alright. Ng'ombe.
Shemeji yangu, nashukuru kwanza kwa kuitikia wito wangu na kuja kunisikiliza hapa. Lengo la wito huu shemeji yangu, sasa hivi umekuwa na mambo mengi sana, yani una shida nyingi sana, na hata nikikutazama usoni naona kabisa sura yako inapoteza nuru, haina taswira nzuri. Umefubaa sana. Hii inatokana na ndugu yangu kutokuwa na kazi, lakini pia ukiachia kutokuwa na kazi, tatizo lake hili la kuzimia zimia pia limekuwa shida sana. Anazimia mpaka mtaani amempa jina la WAKUZIMA. Kwa hiyo nikaona nichukue nafasi hii shemeji kukuelezea hisia zangu kuwa nakupenda sana, na ukizingatia sasa hivi nina kipato kikubwa, nina pesa tu ambazo zinaweza nika take place kwa rafiki yangu kuweza kukuhudumia wewe urudi katika hali yako shemeji yangu. Kikubwa sana nakupenda na sipendi kusikia taarifa mbaya juu ya rafiki yangu, maana akipata taarifa sifa mbaya yule, na wewe unapata sifa mbaya. Kama sasa hivi wanamuita WAKUZIMA, wao wengine wanasema ana kifadulo, wengine wanasema ana kipindupindu, wengine wanasema ana kifafa cha ukoo. Yote 9 10. Sasa mbaya zaidi wasije wakasema ana ukimwi, itakuwa shida. Lakini shemeji, mimi sitaki kupata hizi sifa mbaya, ndio maana nikaamua sasa hivi bora tu uwe na mimi shemeji yangu kuweza kukizi mahitaji yako.
Yule si rafiki yako?
Ni rafiki yangu kweli, lakini sasa hivi urafiki mimi na yeye sio mzuri.
Sasa yani ulivyonisimamisha hapa, mi nikajua labda unataka uniambie la maana tu, mnamsaidiaje yule, kumbe unaniambia ujinga.
Ujinga kukwambia hisia zangu kwa nakupenda? Mbona unanishangaza sana shemeji yangu? Au unafurahia hiyo hali uliyokuwa nayo?
Nimelizika naye.
Hiyo ya mpauko? Na ile hali ya kuzima?
Kawaida yake ndo nilivyompendea toka nampenda alikuwa vile vile, kwa hiyo sishangai.
Hebu angalia sasa hivi ulipopauka. Yaani unajibu nyodo na mpauko kama huo shemeji yangu?
Nimempenda. Utaweza kunitunza? Mwenzako alikuwa kwa siku 70,000 60,000 kuendelea, upo
Kukutunza bei gani? Kukutunza shilingi ngapi?
muda wote nilikuwa nikitaka hela napata. Wewe utaweza?
Unajua mimi ndo dadako pekee.
Kweli.
Mimi kuna kitu kinanitatiza. Alafu yani sielewi yani kuna kitu gani hapa katikati kuhusu Masantula. Kwa sababu yani mara kazimia, mara hivi. Hivi kuna nini kati yake?
Kwa hiyo hicho ndio ulichoniitia.
Mimi sijakuuliza kwa ubaya.
Mimi sitaki uniulize habari za Masantula. Sasa mimi najuaje kuhusiana na kuzimia kwake? Mimi nani kwake? Mimi najuaje? Mimi daktari? Mimi nesi? Mpaka uniulize habari za Masantula kuzimia zimia. Mimi najuaje?
Lakini mimi sijakuuliza kwa ubaya, kwani si kuna kitu wewe unafahamu? Kwa nini unakuwa mkali?
Hata kama umeniuliza kikawaida, lakini mimi sitaki kujua habari zake.
Sasa
Mimi nafahamu nini?
si ungeniambia tu bwana mimi sijui. Lazima uje juu, kwani ni nini sasa?
Nijue nini? Nijue nini? Unaniuliza ugonjwa wake mimi naupima? Mimi najuaje? Mimi sio mtabibu, sio nini? Na kwa nini uniulize? Alafu siku nyingine mimi nilijua unaniitia vitu vya maana kabisa. Kumbe unakuja unaniulizia habari za Masantula, maana yake nini sasa? Mimi najuaje? Na sitaki kusikia habari za Masantula siku nyingine unaniita. Sitaki kuzijua. Maana yake nini sasa unaniuliza? Baada ya kukaa kutafakari nini cha kufanya unaniuliza mimi? Mimi najuaje sasa? Mimi nafahamu vipi habari zake? Na siku nyingine dada nikwambie tu, sitaki uniulize chochote kuhusu Masantula.
Wewe. Hapa kuna kitu sio bure. Hawezi mtu kuja juu. Sasa mimi namuuliza kawaida tu.
Eh bwana, unajua tangu muda ule ulipokuja ukaniambia kwamba bwana amedondoka. Kwa upande wa Masantula hili tatizo sasa hivi limekuwa kubwa sana. Tatizo ambalo limekuwa maarufu mtaani. Kila mtu anajua Masantula sasa hivi amekuwa WAKUZIMA. Hivi tushukuru anazimia zimia tu katika mazingira ambayo yanaonekana na ni mchana. Je, mfano amezimia usiku katika mazingira hatarishi, wakapita vijana wale mateja, utakuta mwingine ndo ametoka jela zake kwa ana ukame wa kupata hela, hana hela sasa. Amemkuta huyu ndo amelala amedondoka namna hii, amekaa hivi Mazingira kabisa ambayo unaona huyu hapa ni rahisi. Kumtia kichwa, kumtia ngumi, kumkaba na kumchukulia hela na kuondoka. Uone kama tatizo litakuwa kubwa tena, tutazungumzia tena katika mazingira mengine, katika uwanda mwingine. Kwamba bwana Masantula amezimia vichochoroni na watu wamemfanya vibaya kwa kumchukulia vitu vyake. Sasa unajua wakati wewe unaenda kumsaidia huko. Mimi huko nimekaa nimewaza, nimeona kwa nini tusitafute njia mbadala. Hospitali tumezunguka kote. Tumeona kabisa huyu hana tatizo ambalo linaonekana katika zile microscope, katika zile mashine ambazo zinazoonyesha magonjwa tofauti tofauti. Kwa nafikiri twende kwa mtaalamu, mganga cha kumenya, tuangalie tunapata msaada vipi kwa ajili ya kumuokoa huyu.
Wewe unawajua sana hao watu eh?
Sasa mwanangu, utaishi mjini hapa bila kuwajua wataalamu?
Ah.
Kuna mambo mengine magumu lazima upitie katika upepo.
We.
Ila kweli kwa sababu bwana unajua huu ugonjwa huu. Huu ugonjwa mbaya. Alafu ugonjwa mara yake isije kafika wakati kumbe ukawa unaambukizwa hata kwa njia ya hewa. Ukashangaa mara ghafla mimi nazimia. Mara wote tunazimia, unashangaa watu washaanza kutupa jina baya, wakuzimia wale.
Leo.
Wakuzimia ndo sisi.
Maana huenda ikawa ugonjwa ule kama wa kifafa. Sema sasa kifafa chake huwa kionekani. Ushaona bwana? Na ugonjwa wa kifafa unajua jinsi unavyoambukiza.
Nilimwambia huyo.
Mtu akijamba mbwi, mwingine ukivuta hewa kitu. Sasa akifanya hivyo na sisi tukipata, nafikiri twendeni kwa mganga kienyeji.
Hilo limepita.
Tukapata ufumbuzi. Na hii sio kuchelewa, nafikiri twende leo leo tena sasa hivi. Kwa hiyo jamaa wangu.
Na ni kweli aisee. Twende sasa hivi mapema.
Ngoja nifunge mlango wangu hapa. Kama inawezekana twende sasa hivi.
Funga tuondoke.
Nisubirini basi mara moja.
Hiyo ni kweli, hapo inabidi tulimalize tatizo kama akwelina. Tulimalize tatizo.
Twende.
Tulimalize tatizo.
We, Masantula twende.
Kushna hiyo.
Masantula. Masantula. Tayari bwana.
Tayari huyo kashala za gari, muda wa kupaki umefika.
Hapo unajua wanachofanya hapa, wanatupigia ile stopping mama. Tusiende huko kwa mganga.
Kweli twenzetu bwana.
Au sio kwa maana ya nyumbani? Wacha azimie hapo hapo. Bwana Kindowile,
Naam.
nafikiri mimi nakuamini kwa namna moja au nyingine.
Sawa sawa.
Nia ya zumuni kuja hapa, sisi tuna ndugu yetu bwana ana matatizo. Ndugu yetu huyu amezaliwa yuko safi, mtafutaji, mpiganaji, lijali, mtu ambaye anaweza akatoka na akarudi nyumbani akaleta maarifa. Lakini ghafla tu ikatokea tatizo la kuzima. Yaani kukiwa na shughuli yoyote ya umuhimu
Ndio.
lazima azimie. Anapoteza fahamu kabisa mpaka jambo litakapoisha. Hata kama mkiweka sahani ya pamoja ile kula gombania goli, yeye huwa anazimia. Akija kuamka watu wamemaliza kula. Mfano mkiwa mmesafiri kwenda mikoani hivi, kuna vile vyoo vya kusubiria vile vya pamoja vile. Tuchimbe dawa, tuchimbe dawa jamani tushuke. Yule kukiwa tu na msongamano wa pamoja bana anazimia. Ujue tena hapo haingii chooni mpaka gari kule ianze pwa pwa pwa, hawa jamaa tuondokeni tuondokeni. Yaani akija kustuka yeye wa mwisho analikimbilia gari au analetwa na boda boda au anapanda basi lingine kutufukuzia. Unaona sasa? Kwa hiyo tumeona hili tatizo kila siku linazidi kukua ngazi hadi ngazi. Tukasema kwa nini hili liwe hivi? Basi tuje kwako tuangalie kama kuna uwezekano wa kumfanyia tiba na kuangalia chanzo cha hii tatizo na kumaliza kabisa mizizi yote ambayo inafanyika kwa ajili ya jicho baya, sijui husda.
Sawa. Kwanza niseme mmekuja wakati mwafaka. Pia na hii siku ni mwafaka.
Sawa.
Hata muda ambao tuliokuwa nao unastahili kufanya hiyo kazi.
Sawa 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 sawa.
Ngoja tuangalie. Sawa. Tuone jinsi gani tunaweza tukalitatua hili tatizo.
Sawa sawa sawa.
Nani kati yenu hapa ndugu wenyewe?
Mimi ni kaka mkubwa kwenye familia.
Hebu weka mkono.
Mkono wangu mimi
Sawa. Kama nilivyosema, hapa kuna tatizo. Anaitwa nani?
nimezima.
Haina shida.
Huyo anaitwa Masantula Kifukulu Kwinyo.
Kifuku Kwinyo. Jina la ukoo hilo.
Babu yetu huyo. Wale waliofukuliwaga pale kwenye makaburi ya barabarani pale karibu na soko, naye ndo alikuwepo.
Kitambo.
Sawa. Huyu bwana Masantula tatizo lake linaonekana limetokea kutokana na shughuli anazozifanya.
Sio dukani pale.
Na tatizo hili ili iwezekane kupatikana nafuu na kurudi katika hali yake kama zamani, basi lazima hapa patikane mhusika. Namzungumzia bosi katika shughuli hizo alizokuwa anazifanya.
Mimi Kindowile nimekusikia. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tutakifanya, tutajitahidi kwenda kuzungumza naye. Tutajaribu kumpa madini, kumnyenga-nyenga, kama atatuelewa sisi kama sisi itakuwa vizuri, ili mdogo wetu apate kuwa salama. Lakini kama itashindikana kabisa, tutarudisha tena mpira kwa kipa, ili kwako wewe tuangalie unatusaidia vipi. Tutajaribu kumuita muita ili afike hapa,